Unaishi milele.
Yesu, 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 Yesu uko hai, hauko tena kaburini, unaishi milele.
Yesu, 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 Yesu uko hai, hauko tena kaburini, unaishi milele.
Yesu, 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 Yesu uko hai, hauko tena kaburini, unaishi milele.
Mara ya mwisho sema,
Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu wetu umetukuka. Baba, tuko mbele zako, tunakupatia heshima na utukufu kwa wema na fadhili zako ambazo ni za milele. Wewe usiyefananishwa, uliyeumba na hukuumbwa, uliyekuwepo, upo na utakuwa milele, umetukuka daima. Wewe ndiwe Jehova Elohim na wewe ni Mungu. Na Kupitia kwa mwanao Yesu Kristo tumekujua na tumekutambua na tumekuona uzuri wako na tumefunguliwa macho yetu kuweza kuona nuru. Twainama mbele zako na kuomba utubariki mchana wa leo kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, na kila mtu mahali alipo asema amen. Na wasalimu katika jina la Yesu. Amjambo na Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwamba waimbaji msiondoke pale ili kwamba tuweze kuzungumza saa 7 hii ya leo. Mahali uliko ni wakati wa mchana na ni desturi yetu kufanya ibada ya mchana, tunaita lunch hour ama grace hour, na tumeona Bwana akiwa pamoja nasi. Sasa wakati huu wa kipindi cha corona virus ama COVID-19, Bwana ametupa na ujumbe. Wacha niweze kuwaletea ujumbe. Jina langu umeonyeshwa hapo na mahali tuliko, unaweza kusoma kwenye vibandiko ambazo zinakuja tunapoendelea katika ujumbe. Nataka kuwaletea ujumbe ambao unasema Yesu atawashughulikia ama Yesu atakushughulikia. Yesu atakushughulikia. Huyo ndio ujumbe ambao ninaleta mchana wa leo. Nasoma katika kitabu ambacho ni cha Marko, nasoma mstari wa 47, Marko 10 mstari wa 47 na mstari iliyo hapo chini kidogo. Tasoma kwa Biblia ya Kiswahili. Maandiko inasema kwamba naye aliposikia, tuanze 46 tuipate vizuri, ya 46. Wakafika Yeriko. Hata walipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupasa sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini akazidi kupasa sauti yake, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bwana alibariki neno lake. Katika saa 7 hii ya leo nazungumza na mtu mahali ulipo kwa dakika machache ili kwamba urudi kazini, ya kwamba huyu Yesu atakushughulikia kwa maana anakujali, na ukinapoitana ataitika, atakusikia. Tunapata historia ya mtu ambao ako mahali panaitwa Yeriko. Yeriko ukisoma vizuri ni mji ambao uliolaaniwa na Yoshua wakati walikuwa wanaingia kutoka katika nchi ama katika Misri, wana wa Israeli baada ya kukaa huko miaka 400 na zaidi. Sasa wanaingia katika nchi ile na wakakuta kwamba kuta zilizowazuia. Joshua waliposunguka mara saba, siku saba, mara kila mara moja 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 moja, ukihesabu mara 13, Yeriko ikaanguka. Na ilipoanguka kuta zake, Joshua akatangaza akasema kwamba yule atakayejenga msingi wake ataweka msingi ama jiwe la msingi na mtoto wa kuzaliwa kwanza ama kitinda mimba, na atakufa. Na akimalizia atamalizia na the last born. Yule anafunga mimba Naye atakufa. Na ukisoma maandiko inaonyesha wafalme waliofanya hivyo na watoto wao na watu waliojaribu na walipatwa na hiyo laana. Kwa hivyo ni mji uliolaaniwa. Na mji uliolaaniwa, Yesu akaamua kwamba nitateremka Jeriko. Wakati tulikuwa tuko huko Israeli, mmoja wapo ambao nilipenda ni wakati tulienda Yeriko, na siwezi kusahau mambo yale niliona na experience ambazo tulizipata kule Yeriko. Maandiko inasema kwamba alipoteremka kule, akakipita njiani, makutano makubwa walimfuata, kwa maana walikuwa wameelezwa kwamba vile alikuwa ametendea watu, aliinua watu waliokuwa wamelemaa, alisaidia watu, aliponya watu, alibariki watu, alikomboa watu, na watu walimfuata kwa sababu aliwalisha pia na mikate. Na maandiko nasema kwamba akiingia Yeriko yule, kukawa kwamba kuna imeelezwa kwamba Yesu anapita, na maandiko inasema kwamba mtu mmoja ambaye alikuwa ni kipofu, anaitwa Bartimayo mwana wa Timayo, kumaanisha kwamba kuna vitu ilikuwa inafuatana hapo, kama ni laana enda kwa laana, kama ni uzuri enda kwa uzuri, lakini hapa naona kwamba ni upofu kwa upofu. Bartimayo mwana wa Timayo, maandiko inasema kwamba akaelezwa ya kwamba Yesu anapita, na maandiko inasema kwamba yeye hakumuita hivyo tu, alikuwa alifuatilia akajua ni Yesu ni nani, na akajua kwamba ukoo wake ni nani, na akajua kwamba uhusiano wake na Mungu ni nani, na akajua kwamba huyu anaingia katika njia gani kuingiana na tuseme kwamba na mtandao na mpangilio wa Mungu uliokuwa umewekwa kwa Daudi na uliokuwa umewekwa tangu misingi ya ulimwengu kuwekwa. Maandiko inasema kwamba Yesu akipita, Bartimayo akamuita, akapika sauti ya juu. Maandiko inasema kwamba akaitana kwa sauti ya juu akasema, Yesu mwana wa Daudi. Haleluya! Yesu mwana wa Daudi. Maandiko nasema kwamba huyu Yesu ambaye alikuwa ametoka Nazareti ama Mnazareti, huyu kipofu akasema Yesu mwana wa Daudi, ya kwamba anaelewa mahali Yesu ametoka, anaelewa kwamba huyu Masia alikuwa amesemekana ni nani. Watu wale wengine alikuwa ni kipofu ameketi kando ya njia akiomba. Wewe unaelewa kwamba vipofu vile wanaketi njia na kuomba na kudharauliwa na kutupiwa mate na pengine kusukumwa sukumwa. Wakati kitu kinatendeka watu wanakimbia, hujui atakimbilia wapi. Huyo kipofu alikuwa amewekwa njiani, kazi yake ni kuomba omba. Leo nimekuja kukueleza kwamba wakati mwingine watu hawakumsikia, watu hawakumuelewa, lakini wakati huu akajua kwamba nitaita Yesu na sitaitumia njia nyingine, nitaitana Yesu peke yake. Akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Maandiko yanasema kwamba akaitana kwa sauti na watu wakamkemea. Haleluya. Wakasema kwamba wewe wacha kusumbua, wewe wacha sauti yako, wewe wacha makelele. Kama vile wakati huu, wakati mwingine tunasumbuliwa, tunaambiwa wewe wacha hii mambo ya kushinda ukituambia kuokoka kuokoka, wewe hii mambo ya kwenda kanisani za zote, hii mambo ya kuacha kazi hatuanze kuhubiri. Tumeambiwa mambo, lakini tunashikilia imani, hatuwezi kuacha imani. Wewe msichana unaokoka namna gani? Wewe ni msichana mdogo, msichana mdogo hawezi kuokoka. Wewe kijana hujakula raha bado. Wewe vunja mifupa angaliko nini wanasema namna gani? Wewe unajua, malizia hapo. Watu tunaambiwa mambo mengi, tunanyamazishwa. Lakini kipofu huyu akakataa kunyamaza, akaendelea kuitana. Ninaomba mahali uliko, kama uko katika nyumba, uko mahali ulipo katika kitanda, hata wewe kama wewe ni post corona, yani wewe umewekwa katika karantina, mahali umewekwa, unaweza kuita jina la Yesu na usinyamaze. Uite asubuhi, uite saa 7, uite jioni, uite wakati wote, kwa maana Yesu atasikia. Maandiko yanasema kwamba Yesu akasimama wima, kumaanisha kwamba amesikia mtu akimwandress, na ule mtu anamwandress, ile sauti inamwandress na muita ni sauti iko katika shida, inaumia, mtu anapitia mambo, mtu anaumia, mtu amehomashika, mtu ambaye ana haja. Maandiko yanasema Yesu akasimama wima na akanyamazisha watu, akasema, ni nani huyu ananiita? Mwelezeni kwamba nimesikia. Mwelezeni kwamba nimesikia. Mleteni kwangu.
Maandiko inasema kwamba wale watu walimnyamazisha wote wakaona aibu. Ninakuja kueleza kwamba watu ambao wanakunyamazisha, wanakupinga kimaisha, siku ile Mungu atakushughulikia, siku ile Mungu atapita njia yako, wote watanyamaza. Siku ile jicho la Mungu litakumulika, siku ile tochi ya Mungu itakumulika, siku ile Mungu atangeuza uso wake kukuelekea, wote watakuja kwako kwa aibu, watakuja kukuomba msamaha. Ninazungumza na mtu ambao amepita kupingwa na kudharauliwa na kunyamazishwa, kuambiwa kwamba unyamaze, lakini naomba kwamba usinyamaze. Endelea kumpenda Mungu, endelea kumuita Mungu, endelea kuitana katika jina la Yesu. Maandiko yanasema kwamba Yesu akasimamisha mkutano, akaacha shughuli zote. Walikuwa wameenda mahali, huenda kwamba kuna watu wengine walikuwa na mahitaji ya kushughulikiwa, sema pana, kila shughuli isimame. Watu wakanyamaza, na maandiko yanasema kwamba akasema mwiteni. Alipoletwa kwake akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Bartimayo mwana wa Timayo hakukosea njia, hakupitapita hapa na pale, yaani vile kupika buga, hapana, hakupita njia ile, alienda njia sambamba. Akaja kwa Yesu na akazungumza kwa kuzungumza kwa mwelekeo. Ninaomba kwamba ukazungumze ukilenga. Hey, akalenga, akamwambia Yesu, nataka niweze kuona. Hakuongezea mambo mengine. Huenda kwamba hakuwa na mke kwa sababu ya kutokuona, huenda kwamba hakuwa na manguo, huenda kwamba alikuwa anasikia njaa, lakini alikuwa anajua kwamba kuona itafungulia njia yake kuingia katika hatima yake. Akasema nataka nione. Maandiko inasema kwamba Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Maandiko inasema mara moja upofu katoka, na yule kipofu Bartimayo mwana Timayo akaona. Wow, akaanza kuona na akamfuata Yesu. Anaitwa Yesu akushughulikia. Yesu ukimuita katika jambo fulani atalishughulikia hivyo hivyo. Hitaji yako si hitaji yangu, hitaji yako si hitaji ya jirani. Kila mtu ako na mahitaji yake. Kuna mtu ako na mahitaji ya kupata chakula sahizi. Kuna mtu ambao mtoto wake hajai kuamka tangu azaliwe na ako na pesa zote. Kuna mtu ambao mambo imeharibika kazini. Kuna mtu saizi hata amepatua barua, ninapoongea saizi ameandikiwa barua na red na barua imeandikwa na red pen. Kuna mtu mahitaji yake ni tofauti. Kuna mwingine amelamaa, kuna mwingine ni mgonjwa, kuna mwingine saizi anaumwa sana. Kuna mwingine ambao kila mtu ana mahitaji yake. Mwingine amekaa bila kupata kazi miaka nenda miaka rudi. Certificate za bure, umesoma mpaka umefika university, umeenda mpaka umepata PhD, lakini hujai kusecure job, hujai kupata job. Leo nimekuja kusema kwamba huyu Yesu ukimuita atakushughulikia. Mwite Yesu naye atakushughulikia. Kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba kwamba waimbaji, huyo wimbo moja mnipatie ili kwamba ni tuweze kuita Yesu dakika moja. Asante. Huyo Yesu anashughulika, sio kama mwingine. Watu wengine hawakusikia, lakini Yesu akiitwa anasikia. Mwite Yesu, call upon the name of Jesus. Liitie jina la Yesu. Biblia inasema kwamba Warumi 10 mstari wa 13, atakayeliitia jina la Yesu ataokoka. Liitie jina la Yesu. Nasema kwamba niiteni, niombeni, nami nitafanya mambo makuu na makubwa msiyoyajua. Mambo makuu na makubwa msiyoyajua. Katika Yeremia 29 na mstari wa ngapi? Hiyo mstari hiyo wa 3.
Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe.
Haleluya.
Nakutumaini, tegemeo langu ni wewe. Nakukimbilia, tegemeo langu ni wewe.
Weka sauti ya juu, sema Yesu.
Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe.
Sema
Mfalme Tegemeo langu ni wewe, na kukimbilia, tegemeo langu ni wewe, na kutumaini, tegemeo langu ni wewe, Mfalme. Tegemeo langu ni wewe, Mfalme. Tegemeo langu ni wewe, na kutumaini, tegemeo langu ni wewe, na kukimbilia, tegemeo langu ni wewe.
Baba, kwa jina la Yesu, ni watu wengi ambao wanakuita sasa na wengine ambao wako katika mahitaji mbalimbali, wengine wanaumia, wengine wana uchungu. Huyu kijana ambaye alimaliza Nairobi University na Mwokozi unanionyesha kwamba alipomaliza akawa mgonjwa, hata hakuhudhuria graduation yake, kufuzu kwake, kwa maana alikuwa mgonjwa, na tangu wakati huo amepatwa na ugonjwa wa kulemaa, ugonjwa ambao umemweza hawezi kuinuka. Wazazi na watu wote wanashangaa kwa nini walimsomesha. Baba, ninaomba, yeye hakufanya makosa, yeye hakufanya dhambi ndio aingie katika magonjwa hayo. Lakini Bwana, kama vile ulisema kwamba mambo mengine ilikuwa ni kwa ajili ya utukufu wako uoneweze kuonekana, ninatamka uponyaji kwa huyu kijana kwa jina la Yesu Kristo. Mahali alipopona, pokea uponyaji wako. Nakemea kulemaa kwa mwili wako na huyo ugonjwa usiojulikana madaktari, yeyuka kwa jina la Yesu. Ninakuponya, ninakutamkia kuponywa kwa jina la Yesu, kwa maana umelitia jina la Yesu, pona. Asante Bwana Yesu. Watu wengi ambao wanasema ujumbe huu umewanguza Baba, kwa sababu wengi hawana kazi, wana mahitaji ya kazi. Naomba mahali uliko, wanapokuita Yesu, simama. Kama vile ulisimama na ukasimamisha shughuli zote ukawashughulikia, washughulikie kuanzia leo. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, na kila mtu anasema amen. God bless you. Umebarikiwa mahali uliko. Itana sana na usiite majina mengi, ita Yesu, mwite Yesu, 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 na atakuja na atakushughulikia. Basi kila wakati ni vizuri kukupatia nafasi ya kumwabudu Bwana sadaka. Biblia inasema kwamba tusiende mbele zake mikono mitupu. Kwa hivyo nakupatia nafasi mahali uliko, tuma sadaka yako mahali ambapo tumekupatia, mahali pa kutuma sadaka. Wale ambao wako kanisani hapa, wawili watatu wataweka mahali panastahili, lakini wewe tuma yako, atalipa fungu lako la 10 kama ni mshirika wetu. Na ubarikiwe na utungojee siku ile ingine tunakuja lunch hour. Kila saa 7 tunakuja lunch hour. Saa 7:30 ujumbe unaanza. Kwa hivyo hakikisha kwamba ukimaliza kuona news mara moja tu una tune in kwa Facebook, kwa YouTube na mitandao ile ingine ambayo tutakutumia baadaye. Na ubarikiwe. Asante sana, nawapenda kwa jina la Yesu. Thank you. Na Yesu anawapenda zaidi. Shalom.